Nikukaribishe Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapo basi nikuombe ujiunge kwa kitufe chekundu hapo chini. Pia unaweza ukasambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, ama ukawaalika wengine tukawa wengi hapa Rabaone TV. Kuna video ya kwanza ya kutengeneza mafuta ya nywele niliwahi kuelezea, nadhani link nimekuwekea hapo juu au nitaweka kwenye description hapo chini. Nilielezea vizuri na nikaelezea baadhi ya mambo, lakini leo tunataka tuyatengeneze moja kwa moja, yani tuyatengeneze kwa vitendo. So nina bidhaa zangu kama kawaida, na leo nina mzani wangu hapa, pia nina kijiko. Sio mbaya kama utakuwa na mixer ya mkono. Nina mafuta yangu haya ambayo leo mimi nitatumia base mbili. Base ya kwanza ni hapa inaitwa kernel oil. Nina nyingine hii hapa inaitwa castor oil. Hizi ni base zangu mbili ambazo nitazitumia leo kama base. Ila sijaishia hapo, nina mafuta ya ziada ambayo itakuwa kama ni viungo. Nina hii hapa olive oil, nina hii hapa jojoba oil, nina hii hapa rose oil. Rosemary, sorry, hii inaitwa rosemary. Sawa, rosemary oil. So pia nina mimea. Kwenye mimea nina nini? Kwenye mimea nina hii hapa karafuu, tayari vimeshasagwa, umeshakuwa unga tayari. Wewe unaweza ukatumia kama bila unga sawa, lakini mimi naona nitumie unga. Nina hii hapa karafuu, nina hii hapa inaitwa hina. Hina hii hina kama hina unayojua wewe. Nina hii hapa ni mmea fulani wa Kihindi ambao unaitwa Birigaj. So Wahindi wanaojua sana kwenye kukuza nywele. Ni mmea mzuri sana huu. Ninao hapa pia. Nina hii hapa ni Hairy Wedelia. Hii hapa ipo. Nina tangawizi, lakini tangawizi tayari imeshachanganywa na nini, na vitunguu swaumu pamoja na vitunguu vya kawaida. Pia nina hii hapa inaitwa indigo. Hii indigo ni inakuwa ni fulani hivi, wengine wanaita nakobia bashi, wengine wanaita Indiana joint vetch. Ni vitu na ni fulani hivi vina jina lake limenitoka kwa Kiswahili, lakini ni kama vimaharage maharage fulani vidogo vidogo watoto wao wanachezea chezea vile. Tayari hapa nimeshavisaga ni unga. Na cha mwisho leo nitakuwa na hii hapa inaitwa nini? Mwarobaini. Nitakuwa na mwarobaini. Vyote tayari vimeshaandaliwa kwenye namna ya unga. So nimeandika kitabu cha Mjasiriamali ni Maisha Yangu, toleo lake la pili limeshatoka, la kwanza inauzwa tayari na la pili limeshatoka. Kwa hiyo hichi tutachokifanya hapa kipo kule kwenye kitabu, sijui vipimo, sijui hii ina maana gani, hii inafanya kazi gani, vyote nimeainisha pale. Kwa hiyo ukihitaji kopi wasiliana nasi, namba zinapita hapo mara kwa mara kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba ukatuandikia message WhatsApp au ukapiga simu ya moja kwa moja. So tunatakiwa tuanze kuchanganya. Tutaanzaje kuchanganya? Kwanza kabisa, hata kwenye kitabu nilisema kwamba lazima uwe na unategemeana. Kwanza kabisa natakiwa tuanze kuchanganya mafuta yetu. Na hata kwenye kitabu nilisema kwamba inategemeana, mtu inawezekana labda ukawa na bezi mbili au ukawa na bezi moja, ni wewe peke yako utaamua jinsi ya kufanya. Ila zingatia usawa wa mafuta. Sawa, nikiwa na maana gani? Kwamba mafuta kama nitakuwa ni mazito yote yawe mazito, kama atakuwa ni mepesi yote yawe mepesi. Kwa sababu gani? Ukitia mafuta ambayo ni mepesi na mazito yatagawana. Kwa hiyo lazima mafuta yote yawe na uwiano ambao utakuwa uko sawa. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Hii hapa ni base kama nilivyosema, lakini pia nina base nyingine ya kernel. Kwa hiyo hapa nitatia kernel humu. Kuna mwingine anaweza akauliza kwa nini, umeona kwa nini nimetengenezea mafuta kwenye blender? Hii hapa nataka ni kwa vile sina mixer nikaona nitaichanganya hapa kutumia hii blender. Kwa hiyo inawezekana ukatafuta mixer ya mkono ikawa ni vizuri. Nitachukua rosemary yangu nitaweka. Nitachukua jojoba yangu pia nitaweka. Alafu nitachukua rosemary yangu pia nitaweka. So baada ya kutia vitu vyangu vyote hivi kwa pamoja, natakiwa ni vichanganye. Sasa hapa kama una mixer ya mkono unachanganya, au kama una kama hivi lazima uweke kwenye nani uchanganye. Kwa hiyo mimi nitaenda kuzichanganya alafu nitakurudia. Hapa nimeshaweka kabisa kwenye blender, nimeshaliweka kwenye umeme. Kwa hiyo ninachotakiwa hapa kwamba ni changanye hii. Kwa hiyo ni mix.
Okay, tayari kama unavyoona nimesha mix yote kwa pamoja. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni swala la mimi sasa kuanza kuweka mimea yangu sasa mmoja baada ya mwingine kwa vipimo sahihi kulingana na mafuta ambayo unatengeneza. Hili swala nimeviandika vizuri, nimeainisha vizuri kabisa kwenye kitabu, na mle kuna mlolongo ambao umesimama vizuri ambao hutokupindisha. So kinachofanyika hapa, naenda sasa kuweka mimea yangu. Sasa kinachofuata ni kuanza kuweka mimea yangu sasa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo nitaweka vyote kwanza kwa pamoja, alafu baadaye nitakuja kuweka tena kwenye blender yangu, alafu nita mix. Sawa, eh? So baada ya kuweka hivi, kwa hiyo kitakachofanyika hapa ni kwamba unaweza ukasubirisha zikatuadi zituame chini, lakini kama una mixer unaweza ukamix ili vichanganyike vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa mimi nitaenda kumix, kwa vile na mixer nitaenda kumix. So nitawasha mixer yangu kwa niaba kwamba nianze kufanya nini? Kuvisaga taratibu. Nitafanya taratibu kwa ili visije kuruka. Okay, hadi hapo tayari nimesha mix kama ulivyoona nimemix. Kwa hiyo mchanganyiko wetu uko tayari. Lakini sasa huu mchanganyiko wetu hatutoupaki kama jinsi ulivyo. Hapana. Kiuhalali inatakiwa ukae ndani ya siku 30. Sawa, kwa hiyo unatakiwa ukisha umix hivyo, lakini jaribu kutafuta chombo ambacho kidogo ni kikubwa, kinaona kama ni kidogo. Kwa hiyo ukisha umix unauacha, alafu unatulia kwa siku 30. Kwa hiyo unaweka kwa siku 30, unakuwa umetulia kwa siku 30. Ila kama una haraka hata wiki moja sio mbaya. Ukisha uweka mchanganyiko wako kwa wiki moja, basi unaweza ukapaki vichupa vyako na tayari ukaanza kuuza. Kwa hiyo ni njia rahisi ya kutengeneza mafuta ya nywele kwa namna ya asili. Kwa vitu vyote ulivyoviona humu ndani ni vya asili, na ili uvielewe vizuri vitu hivi, ingia Google, anza kugoogle kimoja baada ya kingine, utajua nini kinafanya, maana yake na kazi yake kubwa kwenye nywele. Karibu Rabaone, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi ni kuombe tu unaweza kujiunga nasi kwa kugusa kitufe chekundu hapo chini na ukasambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaendelea kuungana hapa Rabaone TV. Karibu.